Jambo na karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani Mastori ya Tobias. Mimi ni mtangazaji wako Richard Lucky. Thank you. Jua kali katika bara la Afrika limekuwa ni gumzo baina ya watu mbalimbali na limeleta changamoto kubwa sana hasa huku nchini Tanzania. Takwimu zinaonyesha kuwa moto wa Jehanamu ni takribani mara 7 ya moto wa duniani, lakini jua la Dodoma limekuwa ni mara 3 zaidi ya moto huo wa Jehanamu. Tuko hapa na mtaalamu wa masuala ya joto joto akitueleza juu ya madhara ya jua hili kali hapa Dodoma. Naam, karibu mtaalamu. Naam, mtaalamu, ni madhara gani hasa yanaweza yakajitokeza kutokana na jua hili kali Dodoma?
Naam, asante sana Bwana Richard Luck. Ni kwamba nyuzi joto za Dodoma zimeonekana ziki-increase zaidi na zaidi, hivyo imepelekea madhara tofauti tofauti kama kupevushwa kwa mayai ya haki na dada zetu na kupelekea mimba zisizotarajiwa. Pia madhara mengine yamejionyesha ni kwamba vijana wengi wamepunguza idadi ya kutembea mchana kuliko usiku. Hivyo basi, muda wa mchana vijana walikuwa wanafanya biashara za kuiba, kukaba na kupola, wamezihamisha kutoka usiku kuzifanyia mchana, kama tulichompokea wanaripota wetu Kaizari Magoda.
Hakika ya Kaizari tumwachie Kaizari. Anyway, hayo ni madhara tu, lakini wapo watu wanaotutesa kipindi hiki cha jua kali. Jamani, wadada wenye makomwe na wajuba wenye uwaraza mnatutesa, at least mvae kofia, mtakuja mtuue macho. Thank you. Januari 12, Aya Yosef ambaye ni mwalimu huko Misri alifukuzwa kazi kwa sababu ya video yake ya densi ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na sio densi hata ya ajabu, alikuwa tu ananengua kwa kukata kiuno. Kwa hiyo kwa sasa Ticha Aya hana tena kazi. Lakini kwa hii video ya Ticha Konde ambayo imerushwa juzi, kama angekuwa ni mwalimu wa Misri hivi sasa angekuwa sio kwamba angefukuzwa tu kazi. Sio korona tu, hata bei za nyama na samaki kwa sasa ni janga la kidunia. Huko Marekani kumekuwa na mada nzito sana. Tunaungana na ripota wetu kutoka Marekani ambaye ni ripota ya kizungu kabisa, yani light skin nigga, Hamisi Ngoma akituelezea machache. Naam, bwana Hamisi, wewe unaliongeleaje hili swala na unahisi ni nini hasa chanzo cha kupanda kwa bei za nyama na samaki huko Marekani?
Asante sana ndugu mtangazaji kutoka hapo studio. Mimi nadhani swala la kupanda kwa bei za nyama hapa Marekani, California, Uganda ni ukosefu tu wa ajira kulingana na mfumo wa radi ulioweza kutokea katika nchi zetu hizo hapa karibuni, lakini tunafuatilia kwa kina sana hili swala kwa sababu kuona kule mvua zilinyesha sana, lakini jua bado haijawaka. Lakini ukosefu wa ajira huu inahakikisha kabisa kila kitu, nyama na mfumo wake pamoja na wale nguruwe tuliowafunga katika mfumo ule ulipo katika system ya adequate development system, yaani kwa tuna make sure that kwamba kila kitu kitakaa sawa, ndugu mtangazaji, na kuhakikishia hilo. Asante sana.
Naam, hapo naona serikali haiwezi kuchukua hatua. Kwa hiyo nyewe kama wananchi wa Marekani mnachukua hatua gani sasa kulingana na hili swala la upandaji wa bei?
Asante sana ndugu mtangazaji hapo studio. Kusema kweli sisi wananchi wa Marekani, California hapa Uganda, hatua tulizochukua ni za aina tatu. Kwanza ni kuchukua aina moja inaitwa California Investment Industrial Capitalism System ambazo katika mfumo wa radi unaweza kuzungumzia kuna intrusive volcanicity. Sasa hizi intrusive volcanicity zinaanza katika mafungu makuu mawili ambayo inaweza kuzifanya direct katika how to overcome the obstacles whenever the impairment of structure performance. Lakini sasa hili swala la ukosefu wa nyama hapa California, tunahakikisha kwamba wale watu wote walioweza kufa waweze kujeruhiwa kupata ajali kabla ya mwisho wake wa msimu kufika. Nashukuru sana mheshimiwa.
Huyu kaka hamna. Basi hapana. Hii hapana, irudiwe. Inatosha.
Na Napenda kuambia pia stand up comedy inaendelea kushika kasi sana na hivi sasa imefika India.
रात दिन सांप ही सांप की फिल्में देखोगे तो कभी रात को रस्सी भी दिखा दी ना आपके ऊपर, ऐसे बाहर रे रस्सी नहीं है रे, क्योंकि वो ही दिखता है जो रात दिन पृष्ठभूमि।
Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, haya ni mastori ya Tobias na mimi ni Richard Lucky.